Jamani, niongee na wale watu ambao wanatafuta kazi. Kuna mtu anasema mimi nimeomba kazi mtandaoni. Ni kweli umeomba kazi mtandaoni, wakakwambia oh, tuma passport. Umetuma passport, umetuma passport, wanakwambia eti oh, sasa unatakiwa uje tuma hela ya visa. Ndugu yangu, unaliwa. Unamtumiaje mtu hela ya visa mtandaoni? Unamjua? Usikubali kuliwa hela kirahisi hivyo. Visa jamani, zinatoka ubalozini. Watu naomba muelewe, mjue maana ya visa. Visa ni kibali. Sio eti kuna mtu anakwambia tu oh, nimetuma passport, ameniambia sasa nitume visa. Unatuma visa unapeleka wapi? Au ndo anakwambia kadi nani visa kadi ili wewe ujaze details zako achukue hela yako. Wapendwa, tuwe macho, matapeli ni wengi. Ukiwa desperate, ukiwa na kiholo cha kuondoka nchini kwako, utaliwa pesa, utalizwa. Huo nao ni utapeli. Hakuna visa inayotolewa na mtu eti unamtumia passport anakupa visa. Visa zinatolewa kwenye ubalozi husika wa nchi ambao unataka kwenda, na hiyo visa ni kibali cha wewe kukuruhusu kuingia nchi fulani. Kama unaenda Ulaya, labda unaenda Poland, lazima uwe na visa ya Poland. Kama unaenda Germany, uwe na visa ya Germany, lakini unaipata katika ubalozi wa nchi ya Ujerumani. Hakuna mtu anakupa eti unamtumia tu document, umejaza mafomu huko mtandaoni, anakuambia weka eti visa. Anakupaje visa? Huo ni ulaghai kama ulaghai.